Asante sana mheshimiwa, onokorwo ndũkũnjũrĩtie maũndũ makwa. Niĩ gwitũ thĩinĩ wa kaunti 000.00 nikorwo ndĩ mũnene wa cukuru ĩyo, ngoragwo ndĩ head na ngorwo ndĩ mwarimũ wa gĩthũngũ. No ũmũthĩ ndauga ndikwaria gĩthũngũ ndigaturwo nĩ mũtwe. Niĩ cukuru gwakwa he maũndũ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie. Wa mbere tũgĩcoka ũtuongerere mĩbira ĩna nĩ ũndũ wa PE. Wa kerĩ mwana wa airĩtu ũrorwo mũno ũmagũrĩre inyatha matige gũthakaga na thikati, matiratũkenia ũndũ wa maragwa. Wa gatatũ ũtuongerere riko rĩngĩ rĩa arimũ aya airĩtu na atumia maracuria irio makauga nĩ ithuĩ. Wa kana ngĩrĩkĩrĩria ũcio nguga na gĩthũngũ, tunaomba kila mwalimu yote ako kwa hii shule no mũtũhe fare. Mnaweza tupea nauli, ndikwendaga kwanĩrĩra ya kũinũkaga. Asante mheshimiwa.
Asante mwalimu mwenzangu, hiyo tutaangalia hiyo yote hapo, tutaangalia tuone vile tutawasaidia. Je, mwalimu una swali lingine pia?
Naam. Ningependa kusema hivi, pia wale wanafunzi watakaopita mtihani wa kidato cha nne ukimatware cukuru cia college. Na pia uweke fence tondu wa bunda kuria nyeki nyingĩ huko cukuru. Amen.
Oh, punda. Punda tutawekea fence. Na kwa nini hamkusema kwa kitambo kitambo kidogo?
Tumekuwa tukihimiza mheshimiwa wale watu ambao wanawatuma shuleni lakini huwa hawafikishi ripoti. Asante.
Sawa, tutaangalilia hiyo fence, tutatumanisha shule yenu, mwekewe fence mingi izunguke shule mzima. Tutazileta kwa wingi. Na pia wanafunzi wenye wanasoma unahimiza wasome kwa bidii. Ndio wakipita mnawasaidia, tunasaidiana, tunawapeleka college. Ama aje mwalimu?
Naam, ningependa kusema jambo lingine. Nataka kuhimiza ile jambo nini mwenzangu amesema. Hapo kwa walimu toka tunogete cukuru. Kuma muciĩ nginya gũkũ nĩ kũraihu, tondũ cukuru nĩ kũraihu. Asante.
Oh, unasema upande wa fare?
Naam.
Oh, fair. Fair tutawaangalilia hiyo upande pia.
Rĩu kuma rĩ mheshimiwa twĩragwo ũguo tũgathiĩ tũgatũma andũ matiugaga. Ũrona atĩa?
Sasa ni vizuri mmeleta kwangu, hapo nitawasaidia kwa urahisi.
Naam, asante.
Ndio. Haya, huu mkutano naona ni kama tutaumalizia hapo hadi wiki ijayo ama siku itakayofika hiyo siku tutaendelea mkutano hapo. Asanteni nyinyi wote, walimu, wanafunzi mkiwa nyumbani, mashosho wetu wakiwa huko mashamba na kila mtu mwenye amekuwa akisikiza huu mkutano. Asanteni.